Huwa TV imekuwa ikifuatilia juu ya hali ya utendaji kazi wa dawa hii na hasa kufuatia takwimu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa kwa watu wanaochukua ama nchi zinazochukua dawa hii inayosadikika kufubaza virusi vya korona, huku wengine wakipona kabisa. Huko nchini Madagascar, Rais Andry Rajoelina amezindua dawa hii na kuzidi kupiga hatua kila uchao, dawa ambayo ni mchanganyiko wa mitishamba, miti ya sampuli 4 tofauti. Mojawapo imekuwa ikitumika kama dawa ya malaria siku za hivi karibuni. Marais mbalimbali wamefanikiwa kuichukua dawa hiyo na wengine wanaendelea kuichukua. Wiki kadhaa zilizopita, nchi kama Senegal, Afrika Kusini na nchi mbalimbali zilionyesha nia ya kuichukua dawa hiyo. Rwanda, Kenya pia na wao waliingia katika nia hiyo ya kuipata dawa hiyo. Katika hotuba ya kumwapisha waziri mpya wa Katiba na Sheria, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Pombe John Joseph Magufuli, na yeye pia alionyesha nia ya nchi yake ya Tanzania kutaka kuitumia dawa hiyo, dawa ambayo imekuwa ikizarauliwa na nchi nyingine, lakini nchi nyingine na hususan za bara la Afrika zimekuwa zikitamani dawa hiyo iwe mkombozi kwa dunia. Baada ya kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Pombe John Joseph Magufuli kusema kuwa anatarajia kuichukua dawa hiyo, Profesa Palamagamba Kabudi anajitokeza katika picha mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akionekana nchini Madagascar, lakini kubwa zaidi akionekana akiitumia dawa hiyo inayosadikika kutibu virusi vya korona. Kwa lugha nyingine, waweza sema dawa ya virusi vya korona tayari imeingia Tanzania ikitokea Madagascar. Shirika la Afya Duniani WHO limekuwa likipendekeza juu ya dawa hiyo kuendelea kufanyiwa majaribio katika taasisi mbalimbali za kiafya, lakini kwa bara la Afrika matumizi ya dawa hiyo inaweza kuwa njia bora zaidi ya kufanya uchunguzi huo. Subira yetu ni kutaka kujua, je, baada ya wiki moja na nusu wagonjwa wanaosumbuliwa na virusi vya korona nchini Tanzania wanaopindukia 600 hali yao itakuwaje? Je, angalau nusu ya wagonjwa hao watapata afueni ama hali itakuwaje? Subira huvuta heri.